Mungu anatupenda na anatamani tuweze kuishi karibu naye, lakini kuna kitu ambacho kinaweza kukutenganisha na uwepo wa Mungu, ambacho hicho ni dhambi. Leo tunaenda kuangalia dhambi tano ambazo zinaweza kukuweka au kumweka mtu mbali na Mungu. Na dhambi ya tano wengi imewashinda na wengi imewaangamiza kabisa. Kwa nitaka kukufundisha hizi dhambi tano ambazo hizo zinakuweka mbali na uwepo wa Mungu. Na kama kabisa ni mara ya kwanza kuangalia video zetu kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitu chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tuende kujifunza pamoja. Dhambi ya kwanza ni dhambi ya kiburi, maana yake majivuno. Kiburi ni hali ya mtu kujiona yeye ni bora kuliko wengine na kutomtambua Mungu kama chanzo cha maisha yake. Mtu mwenye kiburi huwa hafunguki kwa Mungu kwa sababu anaona kwamba hahitaji msaada wa Mungu. Lakini Biblia imetuambia kwamba kwenye Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo siku zote Mungu ambaye anawapatia neema huwa ni wanyenyekevu. Mara nyingi dhambi ya kiburi, yaani majivuno, imepelekea watu wengi kutenganishwa na Mungu. Kwa hiyo ni heri ukajifunza kwa habari ya kuwa mtu mnyenyekevu. Watu wengi wa kutokuwa na unyenyekevu, wakuwa na kiburi na majivuno, wamejikuta wako mbali kabisa na Mungu. Na siku zote Mungu huwashusha watu wenye kiburi na Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Kiburi kilimwangusha Lusifa kwa sababu alitamani kuinuka kuliko Mungu. Kwa watu wengi wamekuwa na kiburi ambacho kimepelekea kuwashusha chini kabisa na kuwa mbali na Mungu. Unaposoma kwenye Mithali ile sura ya 16 na mstari wa 18 utaweza kuona kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Tuwe na unyenyekevu mbele za Mungu, tukikubali kwamba bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Mtu mwenye kiburi huwa hatambui nafasi ya Mungu kwenye maisha yake na hujua kwamba vile vitu ambavyo anavifanya ni kwa sababu ya akili zake, ni pia ni kwa sababu ya uwezo alionao. Kwa hiyo watu kama hao wamejikuta wako mbali na Mungu na mioyo yao kabisa iko mbali na Mungu, kwa kuwa hawatambui nafasi ya Mungu kwenye maisha yao na kuhisi kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Dhambi ya pili ni dhambi ya kutokusamehe. Moyo usiosamehe huweka mtu katika kifungu cha uchungu, chuki na hasira. Yesu alifundisha kwamba tunapaswa kusamehe wengine kama Mungu alivyotusamehe sisi. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 kuanzia 14 hadi 15, anasema kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Basi msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kutokusamehe kunaweza kuzuia mahusiano yetu na Mungu wetu. Kwa hiyo ni bora kabisa ukajifunza kwa habari ya msamaha, kwa sababu msamaha ni kitu pekee ambacho kinakufanya wewe uwe karibu na Mungu. Na usipokuwa mtu wa kusamehe, moja kwa moja unakuwa mbali na Mungu, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Na unapokuwa bado uko mbali na Mungu, ni pale tu ambapo hujapata msamaha wa Mungu. Ili kupata msamaha wa Mungu, ni heri ukaanza kuwasamehe watu waliokukosea, ili Baba wa mbinguni naye aweze kukusamehe hata wewe. Kutokusamehe kunaweza kuzuia mahusiano yetu na Mungu. Msamaha humfanya aliyekukosea kuwa sahihi, bali ukiweka wewe kuwa na uchungu ndani yako, ule uchungu huendelea kukuangamiza. Kwa ni heri kabisa ukaachilia msamaha kwenye maisha yako. Dhambi ya kutokusamehe watu wengine imepelekea watu wengi kabisa kuwa mbali na Mungu. Dhambi ya tatu, dhambi ya uasherati na uchafu wa mwili. Mungu anatamani mili yetu iwe hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 20, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendao mwanadamu ni nje ya mwili, Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliyeko ndani yenu, na si miliki yenu ninyi wenyewe? Kwa nakwambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa unapofanya dhambi ya uasherati na uchafu wa mwili, moja kwa moja hiyo dhambi inakuweka mbali na Mungu. Watu wengi wamejikuta kuishi maisha ya dhambi, wakifanya uasherati, wengine wakifanya zinaa. Kwa hiyo imewajikuta kabisa wakiwa mbali na Mungu, kwa sababu nasema kwamba dhambi haifanyi mwanadamu yote ile, iko nje ya mwili wake, lakini afanye zinaa afanya dhambi juu ya maisha yake yeye mwenyewe. Dhambi za uasherati huharibu usafi wa moyo na kumfanya mtu apoteze ushirika wa karibu na Mungu. Mara nyingi watu wengi ambao wanaishi kwenye maisha ya uasherati ni watu ambao wanaishi kabisa mbali na Mungu, kwa sababu wanachafua hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu amesema kwamba au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliyeko ndani yenu na si miliki yenu ninyi wenyewe. Kwa hiyo miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Utunze mwili wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema pia linda macho yako, mawazo yako, mwili wako, kwa sababu Mungu amekuita uwe mtakatifu. Na kitu pekee ambacho unatakiwa kujua kuwa Mungu amekuita wewe kuwa mtakatifu, kwa sababu amesema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu hataweza kumwona Mungu asipokuwa nao. Ndio maana Mungu anakataza kwa habari ya uasherati, kwa sababu anajua kwamba uasherati unaondoa nafasi ya utakatifu kwenye maisha yako. Ni ya heri ukajua kwamba dhambi hii imewatenga wengi na Mungu, na wengi wamejikuta wakipoteza umiliki wao, wengi wamejikuta wakipoteza nafasi zao, kwa sababu dhambi ya uasherati na zinaa ni dhambi ambao mtu anafanya juu ya mwili wake mwenyewe, na dhambi hii moja kwa moja inaenda kuangamiza maisha yako, kwa sababu palipo na giza ni sehemu ambayo pekee shetani huchukua nafasi kutesa maisha ya watu. Na dhambi ya nne, dhambi ya uongo na udanganyifu. Mungu ni Mungu wa kweli, hivyo uongo unaotofautiana na tabia yake moja kwa moja huleta maangamivu makubwa ndani ya watu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa kweli, hivyo uongo unaotofautiana na tabia yake huleta na uangamivu kabisa. Tuangalie kwenye Biblia, kitabu cha Yohana ile sura ya 8 na ule mstari wa 44. Anasema kwamba yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Amesemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo moja kwa moja anasema kwa habari ya Ibilisi. Ibilisi yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa ile kweli haikuwepo ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa ukifanya dhambi ya uongo na udanganyifu, moja kwa moja tayari baba yako amekuwa ni yule mwovu, kwa sababu yeye ndiyo mwovu na yeye ndiye mwongo na mdanganyifu tangia mwanzo. Uongo unaweza kuharibu uaminifu wetu kwa Mungu na kwa watu pia. Unapokuwa ukiishi kwa tabia ya uongo na udanganyifu, na kupelekea kuharibu uaminifu mbele za Mungu na mbele ya watu pia, kwa sababu kwenye Mithali ile sura ya 12 na mstari wa 22 maandiko anasema kwamba midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao kweli ndio furaha yake. Kwa unapokuwa na midomo ya uongo, moja kwa moja unafanyika chukizo machoni pa Bwana, kwa kuwa Bwana ambao wanampa furaha ni wale ambao wanatenda katika kweli. Maana amesema kwamba bali watendao kweli ndio furaha ya Bwana. Kwa hiyo Mkristo unapaswa kuwa mtu wa kweli katika maneno na matendo. Usiwe mtu wa kweli tu kwenye maneno, bali uwe mtu wa kweli kwenye neno na matendo yako. Kitu kingine cha tano, dhambi ya tano ambao watu wameshindwa kuifasiri, wameshindwa kabisa kuielewa. Nitaenda kukuelewesha kwa kina zaidi, nitaweza kupatia maana sahihi kuhusu hii dhambi ya tano. Hii dhambi ya tano wengi imewaangamiza kwa kuwa hawajajua namna ya kuichambua na namna ya kuifasiri ipasavyo. Lakini leo Mungu amenipa neema kukufasiria Maana ya dhambi hii, ili uweze kujua kwamba unapoenda kinyume na haya maandishi ambayo nakupatia au haya maelezo au hii fasiri ya kibibilia, moja kwa moja utaenda nawe katika uangamivu. Dhambi ya tano, dhambi ya kupenda fedha kuliko Mungu. Fedha si dhambi. Ni kitu cha kwanza kabisa kujua kwamba fedha si dhambi, lakini kuifanya fedha kuwa Mungu wa maisha yako, hii ni hatari kabisa. Ndio kitu ambacho kabisa kimeangamiza maisha watu wengi sana, kwa sababu wameifanya fedha kuwa Mungu wao. Biblia inasema kwenye Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kuchoma kwa uangamivu au maangamivu mengi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na mali nyingi lakini akawa mbali na Mungu kwa sababu ya moyo wake umefungwa na vitu vya dunia. Na unapojua kwamba anaposema kwenye Mathayo ya sura ya 6 mstari wa 24, hakuna mtu awezaye kumtumikia mabwana wawili. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapopata umiliki wa fedha, ile fedha isiwe ni Mungu wako, bali jue kuwa umezipata kwa mapenzi ya Mungu, na usizichukue nafasi ya ibada, isichukue nafasi kabisa ukashindwa kufanya ibada. Muda wa ibada si fanya ibada. Unapofika muda wa ibada, ifanye ibada. Unapofika muda pia wa kutafuta fedha, kaitafute fedha, kwa sababu Mungu ndiye amepatia nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo usimsahau Mungu wako kwa kuwa Mungu amekupatia mali, bali zile mali zifanyike kwa ajili ya utukufu wa Mungu, zifanyike kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Watu wengi wa kutokujua hilo wamejikuta kabisa wakiweka fedha kama sehemu ya Mungu wao, na wengine kabisa wamejikuta wakigairisha ibada na kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa ndugu, nipenda nikwambia kwamba unapopata umiliki wote ule, usiufanye kuwa chanzo cha wewe kutenganisha mbali na Mungu wako, bali uzidi kusogea karibu na Mungu, ukizidi kuwa na moyo wa unyenyekevu. Tuangalie jinsi ya kurudi karibu na Mungu. Mungu hataki mtu abaki mbali naye, anatoa nafasi ya kutubu na kubadilika. Kitu cha kwanza kabisa ili uweze kumrudia Mungu, hatua ya kwanza ni kukubali dhambi zako. Anaposema kwenye Yohana wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 9, tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha kwa udhalimu wote. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kukubali dhambi zako na kufikiri kwa habari ya toba. Baada ya hapo, tubu kwa moyo wako wote. Anasema kwamba kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa unapokuwa ukitubu moja kwa moja dhambi zako zinafutwa, kwa kuwa tayari umerejea kwenye ile hali ambayo inampendeza Mungu. Na kitu cha tatu kabisa au hatua ya tatu, jaza maisha yako na neno la Mungu. Maana kwenye Zaburi 119 mstari wa 11 maandiko yanatuambia kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa kitu pekee ambacho kitaweza kusaidia kushinda dhambi ni pale ambapo tu ndani yako utaweza kulijaza neno la Mungu. Maana nasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa ndugu mpendwa, Mungu hapendi uwe mbali naye, bali Mungu anapenda uwe karibu naye. Lakini dhambi kama kiburi, kutokusamehe, uasherati, uongo na kupenda fedha kuliko Mungu zinaweza kufanya ukatengana naye. Leo jifunze, je, kuna jambo lolote katika maisha yako limekufanya wewe kutengana na Mungu? Na kama lipo kabisa, unaweza kutuambia ili tuweze kukusaidia kabisa namna ya kushinda hali hiyo. Nikwambie kabisa, unaweza kunifuata kwa maombi haya. Kama liko jambo ambalo limekuwa ni chanzo cha wewe kutengana na Mungu, nifuate kwa maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nisaidie kutambua dhambi zinazonitenga na wewe. Nisamehe, unitakase na muongoze katika njia yako. Nipe moyo wako wa kukupenda na nipe moyo wa kuishi maisha ya kukupendeza, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo hili kama limekubariki na kukugusa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare video hii kwa mtu mmoja. Utakuwa umehubiri pamoja nami. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena hapa hapa ndani ya Jehova Media TV kwenye somo linalofuata. Amen.